Tumesikia swali kutoka kwa Ustadhi Mazinge. Ndugu yangu umewekea mpira kwenye penalty. Hebu nenda kamalizie. Mwalimu Ndacha tafadhali. Dakika 5.
Haya, haleluya. Kwanza Mazinge, hiyo sio swali. Na usiwahi kuuliza swali kama hiyo. Na sababu yenye nakwambia usiwahi kuuliza swali kama hiyo ni hii. Wewe umesoma 10:34 Mathayo. Yesu anasema si kuja kuleta amani bali upanga. Sasa huu upanga ambao Yesu amekuja kuuleta umeuchanganya na amani ambayo wewe unadhania ni kama hii ya kufurugana duniani. Lakini kile ambacho nataka nikwambie ni hii. Hata Yesu wakati anapozaliwa malaika walisema amani imepatikana duniani. Sasa kwa sababu Mazinge hajui, naomba nimfundishe. Hebu nipe 6:17 wa Efeso, andika hiyo. Kwanza, kitu ya kwanza, unajua wakati nilipokea mara ya kwanza, huyu mzee namuhitaji sana. Naomba kama kuna mkutano mwingine unaweza fanyika, mniachie huyu mzee nimtengeneze huyu. Soma andiko hiyo 6:17 kitabu.
6.
Halafu huyu Kinyogori akaongea maneno mengine hapa ya uongo. Kinyogori pia wewe na kutibu. Tena unaona hao wawili hawa? Tengenezeni mkutano mniachie hao wawili miezi mbili watakuwa hii midomo wamefunga.
Inasema 6:17.
Ndio.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu
na upanga wa Roho
na upanga wa Roho
ambao ni neno la Mungu.
Kumbe Yesu alikuja kuleta nini?
Neno la Mungu.
Upanga wa Roho ambao ni neno la nani?
La Mungu.
Sasa kwa imani hatuna na amani na hawa watu, kwa sababu simkubali hii injili tunawahubiria muone kama amani hakuna. Lakini mkiendelea kukataa amani hakuna. Lakini sasa kile ambacho Yesu alileta ni upanga ambao ni neno la nani?
La Mungu.
Basi hiyo imekauka, kifo cha mende, kaburi ya sahau nimezika. Kama hujasikia hiyo, njoo nyuma yangu uongee vitu zingine nikukujie na ngia ya pili. Nimekutumia ngia ya kwanza, njoo nikukujie na ngia ya pili. Akaja Kinyogori. Kinyogori akasema kule kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana kuna mwenye amepanda farasi, na huyu mwenye amepanda kwanza ameandikwa neno la Mungu. Sasa Muhammad wapi kaandikwa neno la Mungu? Tena ona, kwanza Muhammad hakuna mahali amewahi panda farasi, na kama kuna mahali Muhammad amewahi panda farasi,